Ilivyo. Yaani mimi mama yako unaniita dada.
Basi mama yangu kipenzi, nafanya homework. Siwezi kunyanyuka hapa. Umefurahi?
Mtoto, unaenda wapi? Judy. Judy. We Judy wewe. Judy. Judy amka. Judy. Judy usinifanyie hivyo bwana, amka bwana mwanangu. Judy. Judy. Baba Judy. Judy ameanguka tu ghafla. Wai basi kurudi nyumbani. Judy ameanguka. Judy. Judy.
Judith mwanangu. Vipi, unajisikiaje? Kichwa bado kinauma? Eh? Pole mama, utapona eh? Habari yako dokta?
Ni kwema, habari yako?
Salama kabisa. Vipi mwanangu, nini kinachomsumbua?
Okay. Mwanao tumepima, lakini tumegundua kwamba malaria hana.
Okay.
Huyu hapa anasumbuliwa na kifua, na hii hapa inasababishwa na kutovaa nguo nzito kama sweta, jaketi wakati wa baridi, asubuhi na jioni pengine.
Okay.
Ya, kuna dawa hapa nimewaandikia. Kuna hii Dr.
Okay.
Codeine, kuna hii Amplicox na hizi dawa zingine zote mtapatiwa hapa duka la dawa hapa.
Okay.
Sawa.
Nadirisha hapa nyuma.
Ya, hapa tu.
Sawa. Pia tunaweza tukaongozana dokta, tukapaona. Bora. Imekuwaje hujaja hospitali? Ingali unatambua fika kwamba mtoto anaumwa. Nimetangulia na mtoto hospitali nikijua kwamba utakuja, lakini mpaka wakati huu haujatokea.
Baba Judy. Mimi nimeingia ndani unakufuata mtandiko. Natoka nje sikuwakuta. Napiga simu napo hupokei. Mimi nimefikiri tu utatoka huko hospitalini utakuja utaniambia yote yaliyotokea huko hospitalini.
Judith mwanangu, muda wa kunywa dawa umefika na unatakiwa unywe dawa kwa wakati. Si unakumbuka daktari alisema unatakiwa kunywa maji mengi? Sawa mwanangu?
Sawa baba. Lakini daktari aliniambia hivi, nile kwanza alafu ndo ninywe dawa.
Ni kweli.
Ujue nilisahau. Ndio maana nakwambia mwanangu ni kichwa. Basi utafanya hivyo mwanangu. Sawa?
Baba Judi, wewe nenda tu kazini. Mimi nitamtengenezea chakula na pia nitahakikisha anakunywa dawa kwa wakati.
Okay, vizuri. Alafu mwanangu, kwani ilitokea nini mpaka ukawa vile?
Baba.
Baba Judi. Yaani mtoto katoka hospitalini hata kupumzika hajapumzika. Hata kunywa maji pia hajakunywa maji. Maswali kibao. Basi muache mtoto hata apumzike.
Okay, sawa, nimekuelewa. Wacha mimi niwaache niende zangu kazini. Lakini kabla sijaondoka, zingatia dawa hizi alizopewa mtoto na daktari, umpe kwa wakati na uhakikishe amekula ameshiba. Okay. Okay, mimi nawaacha. Bye mwanangu. Baadaye.
Haya. Haya. Kunywa dawa baadaye utakula.
Ninywe dawa naumwa nini?
Sio ugonjwa wako wa muda ule.
Aha, nimepata wazo. Ngoja nijifanye naumwa hivi hivi kusudi asinipige wala kunitumatuma.
Nitakunywa mwenyewe na nitapika mwenyewe. Kumbe kuna muda unakuwa na akili eh?
Karibu mrembo wangu. Unaendeleaje? Naona zile dozi nilizokupatia zimekusaidia. Umenawiri sana.
Kwani kuna mtu aliongea na wewe? Au unajishobokesha tu kwa watoto wa watu?
Wewe mtoto, unawezaje kunijibu majibu ya ovyo mtu mzima kama mimi? Na ujasiri unautoa wapi?
Mtoto mdogo akidanganya wanasema akiwa mkubwa atakuwa mwizi. Na je, mtu mzima akidanganya?
Kama una sababu ya msingi, nakuomba utoke hapa wodini kwangu haraka kabla sija kuchoma sindano ya sumu.
Sawa, mimi natoka. Ila kabla sijatoka, nilikuwa naomba kujua yale magonjwa aliyonipima juzi ni kweli ninaumwa au alikuwa na shida na hela za babangu tu?
Kwani ulikuwa haumwi ule ugonjwa?
Sijaja kucheka cheka pa. Kwanza baba alishanizuia kucheka na watu wazima.
Okay, tuachane nayo. Naomba uniambie. Ulikuwa unaumwa nini mwanangu?
Tena unaniuliza mimi? Akasha ndio leo nipima.
Tuwe serious. Ulikuwa unaumwa nini mtoto wangu?
Nimekwambia hivi, nilikuwa simu chochote. Niliyakanyaga nyumbani, nikataka kupigwa, nikajifanya naumwa. Ndio maana kaleta hapa.
Kumbe ndivyo ilivyokuwa.
Sasa kumbe alivyokuwa na kazania. Ale kwanza, si nini na nini?
Hello baby. No, sipo ofisini. Nipo huko kwenye hodi ya kina mama. Chumba namba 3. Njoo huko, njoo huko. Karibu.
Asante.
Za kutoka.
Salama, kwema.
Kwema. Vipi? Mbona umenifuata kazini kwangu? Si ungesubiri nitoke kazini uje nyumbani?
Kwani mimi nimekuambia nimekuja kufuata hela hapa? Ama nini?
Hapana, sio hivyo. Sio kawaida yako kuja kazini kwangu.
Oh. Mimi naenda kliniki. Wewe si umekataa kulea mimba? Na ukasema huwezi kulea mimba. Sasa nimepata boya mmoja, nimempa hii mimba ile.
Flora, una mambo wewe. Unawezaje kumpa mwanaume mwingine mimba yangu? Na linawezekanaje hili?
Inawezekana hivyo hivyo. Na sasa hivi nataka niende kwanza kliniki.
Flora, sasa huko unapokwenda unaandikisha jina la nani?
Mbona huna maswali magumu? Yaani unategemea mimi nikakuandikisha wewe? Wewe ndio unaolea mimba?
Sasa kama ulijua sihusiki na chochote, umefuata nini hapa kwangu?
Kwanza kimbelembele changu tu. Endelea na kazi zako. Uwe na siku.
Flora. Flora. Kitu gani kimekufanya ujifiche?
Pole sana dokta wangu kwa changamoto zinazokukabili.
Okay, asante. Ila nakuomba nikuombe kitu kimoja.
Kitu gani tena hicho? Au unataka nikakuombee msamaha kwa yule dada aliyekuacha?
Hapana. Haya ni mambo ya watu wazima. Niachie mimi nitamalizana nayo.
Okay, sawa, nakusikiliza.
Naomba haya masuala ya juzi ya kukupa dawa wakati huumi chochote usimwambie mtu, sawa?
Sawa. Ila hilo la watu wazima nikuachie wewe, sio?
Ya, hilo lipo chini yangu. Nitamalizana nalo mimi mwenyewe.
Sawa. Lakini nataka nikujuze. Huyu aliyepelekewa mimba ni baba yangu mzazi.
Marhaba, samani. Kumbe ni mwenyeji hapa?
Yeah.
Okay. Nilikuwa naomba unitie kile kimwanamke kilichokuja juzi. Kiambie kije mara moja.
Kimwanamke?
Yes.
Mimi sikuelewi bwana. Ndo kinini kwanza?
Haya basi sawa. Nitie kile kidada kigeni. Nina shida nacho. Hapo vipi? Fanya hivyo.
He Mungu wangu. Yaani siku dishi langu limekaa vizuri, ndo siku ambayo watu wanakuja kunichokonoa chokonoa. Sasa kijana, hapa hakuna kimwanamke, hakuna kidada. Naomba utoe mikosi yako hapa.
We mtoto, mimi sio level zako. Naomba heshima ifuate mkondo wake.
Sasa wewe kama unaongea na mtoto mmeshindwa kuelewana, hicho kidada ndio mtaelewana?
Haya basi sawa, sihitaji msaada wako, nitamuita mwenyewe.
Okay. Na susa. Ha? Susa. Njoo mwangalie mwenyewe huko ndani. We mama! Mama!
Yaani na wewe umeanza hivyo.
Njoo kuna mgeni wako.
Karibu mpenzi wangu.
Flora, hapa ndo mkoani uliponiaga naenda kusalimia.